Nianze na Aishi kwa mfano, umetolea mfano hapo. Aishi sio kwamba ameng'aa sana Simba. Ni kwamba tu sasa yupo kwenye timu ambayo inazungumzwa sana. Yaani vyombo vya habari vingi vitamtaja kwa sababu ni timu yenye watu wengi mtaani na historia kubwa, ni hivyo. Lakini hakuna kipi ambacho Aishi anafanya kufanya kwetu. Aishi anachofanya kila kitu alifanya kwetu. Hivyo anafanya kwetu. Na mimi naona Aishi kwetu alikuwa bora kuliko alivyo Simba. Ila ni kwa sababu Simba ni timu ambayo inaandikwa sana, inafuatiliwa sana. Anyway, hivi karibuni imepata mafanikio sana. Kwa hiyo hayo mambo yote huwa inachangia kumfanya mchezaji kuwa mkubwa. Lakini Aishi alicheza vizuri kwetu na alikuwa kipa bora tangu kwetu sisi. Hizi tuzo alizoshinda za kipa bora pia kwetu alishinda kama kipa bora. Na Shabalala umemtaja, Mohamed Hussein, bahati mbaya kwake yeye ni kwamba hakupata nafasi ya kucheza timu kubwa. Kwa hiyo sio tu kwamba hakung'ara, bali hakucheza Azam FC. Alikuwa kwenye academy, alipomaliza academy wakati anasubiria kuingia timu kubwa, nafasi ilichelewa kuja, akaona anapoteza muda akaondoka. Kwa hiyo kapita alikopita, sasa hivi kapata mafanikio makubwa, jambo zuri. Na tulitarajia sisi kwa sababu tulikuwa tangu tunaye tunajua mchezaji mzuri, tulitarajia kwamba atafikia mafanikio aliyofikia na ni hongera kwake. Lakini pia sisi wapo ambao wamecheza wametupa mafanikio. Ukimzungumza Aishi katupa mafanikio, Gadiel katupa mafanikio, na wengine wote akina Farid wametupa mafanikio. Kwa hiyo tumeshapata mafanikio kutoka kwao.